Sana. Tunazidi kunenepa tu. Hii ndio Yanga Afrika ambayo ni klabu bora Afrika, sio Tanzania tu, ni Afrika nzima. Huwezi kukosa yani Yanga ukaifananisha na timu yoyote. Yanga ni klabu bora kuanzia goalkeeper mpaka tajiri, wote tuko bora.
Wanasema ndio ameingia fungulia mbwa.
Hapana, ni bosi amesema tuingie. Sasa unasemaje fungulia mbwa na kati bosi ametangaza kila mtu aingie bure. Ni tajiri wa pili Yanga ambaye ukiacha Manji wa pili ni GSM kusema kwamba watu waingie bure. Manji aliingiza watu Mwanza, akaingiza hapa watu Dar es Salaam uwanja huu wa Mkapa. Kwa hiyo sisi kwa Yanga ni kitu cha kawaida, wengine hawawezi, hawana uwezo huo. Tajiri wao huwa ana wasiwasi kila siku, tajiri wao anasema anapata hasara, waingize bure, hiyo hasara sitazidi. Kwa hiyo Yanga sisi tuna enjoy kwa sababu tajiri wetu ana pesa. Alafu nikuulize, nikwambie kitu kimoja, umemwona golikipa wetu?
Mdaka Mishale.
Mdaka Mishale ni golikipa namba 1 Tanzania, kipa bora mara mbili mfululizo katika ligi ya Tanzania. Mdaka Mishale umemuona, usifananishe Mdaka Mishale na Ubuyu. Ubuyu wa Babu Isa. Mdaka Mishale ni golikipa afu unakuja kutufananishia na yule Ubuyu. Ni vitu viwili tofauti. Mdaka Mishale atabaki kuwa Mdaka Mishale. Umeona penati ile? Haina mbambamba ile. Golikipa katoa, ni penati ya klabu bingwa. Na sio ile tu, alishatoa penati sehemu zingine kutucheza klabu African. Ameshatoa ile, sio ya kwanza ile. Na sio hii tu, alipokuja hapa, alipokuwa hata nchini kwake, Diarra ni mtu wa kutoa penati. Nikwambie kitu tu kwamba Diarra ni golikipa bora. Thamani yake hakuna hata nchi yote Afrika inaweza kumnunua Diarra. Labda Manchester City. Hakuna nchi yoyote hapa Afrika inaweza kumnunua Diarra hapa Yanga. Labda tumuuze aende Manchester City au Liverpool.
Sawa, Pacome Zouzoua goli 3 kwenye Champions League. Yote akifunga kwenye makundi. Unazungumzia kiwango chake, lakini kwenye michezo mitatu amefanikiwa kufunga bao 3.
Kiwango cha Pacome hakuna mtu asichokijua.
Kabisa.
Kiwango cha Pacome hakuna mtu asichokijua.
Kabisa, kabisa.
Ila tuseme tu Pacome Zizu. Nusu Zidane, nusu Pacome Zizu. Damu ni ya Zidane, mwili wa Pacome. Yani mimi naona kama Zidane kazaliwa upya, kama Zidane jinsi anavyocheza. Kwa sababu anatema kushoto, anafikia kulia. Umemwona mwenye anaingia chini, anatoka, anakuja juu. Anakupiga kizungu, anakupiga kichina. Huyo ndo Pacome Zizu, ana goli 3, tena goli zenyewe kazifunga kwa timu bora na kazifunga kwa uzoefu mkubwa. Huwezi kumlinganisha Pacome na mchezaji yoyote Tanzania ama Afrika. Pacome tumfananishe na Zizu. Zile staili zake ni vile vile Zizu mtupu. Zizu mtupu. Kwa hiyo mimi na enjoy sana kumuona Pacome.
Wanafananisha na Chama.
We, bwana mambo hayo. Chama, ngoja kwanza. Labda nikuulize, chama cha siasa au chama mchezaji?
Clatous Chota Chama mwamba Lusaka.
Fananishe na Pacome.
Acha kabisa. Katuvua nguo.
Yaani tuna chakula biliani siku ya Ijumaa basmati, unatuletea ugali leo na dagaa na Siku ya Ijumaa leo Sheikh, vipi bwana?
Maharage.
Uone hata kanzu? Vipi Sheikh, Ijumaa sasa kula biliani bwana. Kwa hiyo Pacome na Chama kuna biliani na kuna ugali na maharage ya jana.
Labda mimi Niseme kitu kimoja.
Fananishe hivyo vitu kama hivyo. Asante.